Wana roho mbaya sana, mbaya tena mbaya kwelikweli. Ukitaka kujua, samahanini, hata hivi sasa tuna tukio la kuonyesha kwamba Mayahudi wana roho mbaya. Duniani kuna vita baina ya Urusi na Ukraine. Ukraine ni mshirika wa Marekani. Marekani ni Myahudi. Marekani ni Myahudi, na ndiyo maana anamtetea Muisraeli kwa sababu ni Myahudi mwenziwe, na vile vile anamtetea Ukraine kwa sababu ni Myahudi mwenziwe. Marekani au Myahudi kwa lugha hiyo tuseme, wanawapiga wa Palestina kila siku kule, lakini hujasikia Marekani na NATO wake kupiga kelele na kusema yule Wayahudi washtakiwe na hivi na hivi. Hausikii hicho kitu. Kila siku unasikia watu sijui wakaa mezani, hawamalizi kukaa mezani. Marekani au sijui ndio NATO wamekwenda kuwapiga wapi wa Talibani, wakavuruga mji vibaya sana, lakini hakuna aliyepiga kelele. Na wakati huo yafanyika hayo, hata Ukraine yeye ni mshirika wa Marekani, hajamwambia usipige hivyo, kwa sababu waliokuwa wakiuliwa kule si Wayahudi, si Wayahudi. Basi ni sawa, tusikosa. Wakabomoa ile nchi walivyoibomoa, kuipiga mabomu makubwa makubwa. Hawakuishia hapo, wakaenda wakapiga Iraki, wamevuruga vibaya sana. Hizo zote ni nchi za watu wameziingilia, lakini haikuwa kosa kwao, na hakuna aliyesema sijui nani ashtakiwe, anabomoa majumba ya watu, anabomoa mji wa watu, anavuruga nini, anaua watu, anaua watoto wadogo. Ukraine alikuwa ni mshirika wa hao. Msikasirike, mnakasirika nini? Mimi sichukii kupigwa wale wa Ukraine, nataka wapigwe wapigike. Wakifanya maskhara na yule Marekani na NATO wake, wapigwe wapigike. Allahumma haliki dhalimina bidhalimina wa akhrijna min bainihi salimin. Hawakuishia hapo, wakenda Libya wakavuruga walivyovuruga. Dunia iko kimya. Sasa katokea mbabe tena, ana kila sababu ya kumpiga Ukraine, ana kila sababu ya kumpiga. Eti sasa watu wapiga kelele, na la kushangaza utakuta na Waislamu na wapiga kelele wamlaumu Mrusi. Mrusi yuko sahihi, tuache aendeshe kichapo, kwa sababu sheria hata ya Kiislamu inasema jirani anatakiwa ampe amani jirani wake. Uislamu ukasema hana imani yule ambaye man lam yaslimi jaruhu bawaiqahu, ambaye jirani yake hasalimiki na matatizo yake. Sasa Ukraini anataka amlete Marekani pale jirani ya Urusi, na hakuna asiyejua duniani jinsi ya chuki za Marekani na NATO kwa Urusi. Amsogeze pale awe jirani na Urusi, ili Urusi asisalimike na shari za hawa, mwache apigwe tu. Sasa apigwa yeye, kila siku apiga kelele, jamani njoni, anabomoa majumba. Si walikuwa wale habomoe majumba, si anaua watoto wadogo, si anaua hospitali. Hospitali kule zilikuwa hazipigwi. Akipigwa yeye, hata Marekani haja juu, kwa maana yule ndio binadamu, wale wote si binadamu wale. Ndio ujue kwamba Mayahudi wana roho mbaya ajabu kabisa. Na ndio maana Allah akasema inna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, hakika watu waliozidi uadui kwa waumini ni Mayahudi. Wana uadui kupitiliza, kwa sababu humo mote walimokwenda kuna Uislamu. Ndiyo maana wanaona nsai wakibomoa majumba, wakibomoa hospitali, wakipiga watoto wadogo, wakiua wanawake, wakiua nini, nsahihi tu. Lakini akipigwa Ukraini Imekuwa balaa kila siku, sijui zogo, vikwazo vya uchumi, sijui na nini na nini, sijui na nini na nini. Waache wapate kichapo. Tena ingekuwa mie ni mshauri wa Putin, ningemwambia piga ile nyuklia ile. Nyinyi mwaogopa kufa eh? Sema nyuklia tutakufa sote. Kwa nini unaogopa kufa? Wewe hutaki pepo? Halo, hupati pepo kama haujafa vo. Pepo mlango wake ni kupitia kufa. Ufe ndio upate mlango wa kuingia peponi. Uko kwengine njia kwendea peponi huipati. Njia yapatikana kwa njia moja tu hiyo. Ufe alafu tena ndio utafute njia ya kuendea peponi, lakini kama ulizitengeneza hizo njia. Naam. Kwa hiyo aya zikaja zikataja habari za Mayahudi. Lengo ya kutaja habari za Mayahudi kwa sababu wapo jirani na Waislamu. Sasa wajue kwamba hawa jirani zetu wana ukorofi kiasi hichi. Ndiyo maana zikaja aya kutanabahisha Waislamu wajue ukorofi wa majirani zao Mayahudi, kwamba wana roho mbaya. Mtume sallama alipohaji kwa Madina aliwahamisha Mayahudi, aliwahamisha pale jirani na Madina. Ni kwa sababu hauwezi ukaishi pahala wakati una jirani mbaya, maisha hayawezi kwenda, huwezi kuwa na salama wewe na kizazi chako. Sasa yule Putin akisema naye pale anavuruga, mnamuona mkorofi, wakati pale ya yule bwana akijiungana NATO, wale wamesogea pale, usalama hawana wao na nchi yao na kizazi chao, ila yaumil qiyama hawatakipata. Watu wamuona hana akili, ana akili timamu. Tena mimi namuombea dua avuruge kweli. Kama muko hapa askari wa Marekani, nshikeni tu munipeleke huko Marekani. Wallahi alazim. Mie kile kipindi yule kiduku kule sijui ana ugomvi na yule nani yule aliondoka sijui Trump, nilikuwa natamani ule ugomvi usiishe, yule kiduku afumue kule. Si mshamjua kiduku? Yule anakata sijui panki sijui ndio nini sijui. Na kweli anajua kwamba hapa nitafumuliwa. Siku zote akafumue nchi za watu tu, yeye manake yuko salama. Mungu amjalie ampate kidume amfumue na yeye. Na hivi ndivyo Allah alivyosema, wala tazidi dhalimina illa khasara. Dhalimu hazidishiwi ila khasara. Kwa kuwa Ukraine nao madhalimu walidhulumu pamoja na washirika, kuwadhulumu Iraki, kuwadhulumu sijui Libya, kuwadhulumu sijui Talibani, basi na wao khasara wacha waipate, kwa sababu Allah akasema wala tazidi dhalimina illa khasara. Kwa hiyo tutakuta aya inshallah huko mbele zinawazungumza Mayahudi, ya bani Israila udhkuru ni'mati allati anamtu alaykum wa inni faddaltukum ala alalamin. Wametajwa kwa aya nyingi na vituko vyao walivyonavyo. Lengo la kutajwa aya hizo ni kwa sababu Mayahudi wako jirani na Waislamu pale Madina. Kwa hiyo wanatanabahishwa ubaya wao na roho mbaya walionayo, ili Waislamu wajue wanakaa nao vipi, wakae kwa tahadhari, si watu hata kidogo. Sasa we kama ni jamaa zako, haya, mimi si jamaa zangu. Kwa hiyo fanabahatil mu'minina ila khubthihim, Uislamu aya zikawatanabahisha waumini ukhabithi wa Mayahudi wa makrihim, na vituko vyao, wana vitimbi vya ajabu. We hushangai kila siku eti mezani mezani, watu kule Palestina sio mwaka wangapi toka mimi sijazaliwa mpaka nishakuwa na mandevu nilionayo. Watu wako mezani, yeye ndio msuluhishaji na wenzake, suluhu haipatikani. Lakini anamotaka kusuluhisha, ikiwa suluhu haipatikani, anaingia kupiga, akae kamtakae pale, ashindwa. Wakiona utatuumiza, waita tukae mezani, na ndio wanataka kutumia sasa, wanaambia nani? Putin, tukae mezani. Lakini Putin anakiambia tukae mezani, lakini haachi kichapo, anaendelea. Adhibiti kwanza, shadhibiti, tutakaa vizuri, tutazungumza. Lakini wanataka wakae mezani ili wafirigise yaishe pale, halafu wapate njia. Jamaa kichapo, wana makri, vitimbi vya hali ya juu. Wama tantawi alaihi nufusuhum sharira, aya zikazungumza na yale yaliyokusanywa na nyoyo zao zenye shari, Filluumi, katika roho mbaya, walghadari, na kwenda kinyume na ahadi, walkhiana, na khiana. Utasikia wanakwambia demokrasia, watu wanataka demokrasia, hawana demokrasia yote walionayo. Wanakdhi luhudi walmawathiqi, na vitimbi walivyonavyo kupinga kutengua ahadi na mikataba walioiweka, ila ghairi ma hunalika, na tofauti na mengine siokuwa hayo, min alkabaihi waljaraimi, miongoni mwa mambo mbaya na makosa, allati irtakaba haulai almuslimun almufsiduna, makosa ambayo wameyafanya mafisadi hawa na hawa Mayahudi. Mimma yuwadhihu adhimu khatarihim, miongoni mwa mambo ambayo yanaweka wazi ukubwa wa hatari yao walionayo, wa kabiri dhararihim, na ukubwa wa madhara yao. Mayahudi wana madhara makubwa sana. Wakad tanawala alhadithu anhum, na kwa hakika kumepatikana kuzungumzwa Mayahudi, ma yazidu ala thuluthi min surati lkarima, aya zinazozidi thuluthi ya sura, yani sura nzima ina aya 288 87, basi zaidi ya thuluthi moja zinazungumzia Mayahudi. Sura nzima zaidi ya thuluthi, one third, zaidi ya one third inawazungumza Mayahudi tu, kuonyesha ubaya wa watu hao.